Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
Kuliko yote tuyaombayo. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale unayoomba, kuliko yale unayosema mbele za Bwana, kuliko yale uliyoandika kwenye karatasi, kuliko yale unafikiri wewe. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo.
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Anza tena huo mstari.
Naam.
Anza tena huo mstari.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kutenda zaidi. Lakini sasa tunajiuliza ni kwa nini wakati mwingine tunaomba vile tunavyoomba tu hajatenda na hatendi. Je, hiyo zaidi tutapata wapi wakati hata hiki tulichoomba kawaida hajatenda? Kuna sababu, na nimeandaa sababu kadhaa ambazo nataka kukushirikisha, ambazo zitakusaidia sana, na zitakapokusaidia nataka uwe mtendaji wa neno wala si msikiaji tu. Kwa nini? Kwa sababu unapoombea jambo, unaomba upate kazi, unaomba upate ajira, unaomba upate ada, unaomba upate mchumba, unaomba upate amani katika ndoa, unaomba kwamba upate mtoto, unaomba kwamba upate uponyaji, unaomba kwamba upate, kuna hitaji ambalo unalo. Ukiona Mungu hajajibu, ukiona Mungu amechelewa, ukiona Mungu hatendi, nenda kwenye hizi sababu. Je, hii ya kwanza niko sawa? Ndiyo. Ya pili nikoje? Ndiyo. Ya tatu nikoje? Ndiyo. Sababu zote ukiziona ziko sawa, basi hapo unaweza ukamgoja Bwana tu. Kwa sababu nyingine si kwamba hatendi kwa sababu hataki kutenda. Anatenda, hatendi kwa sababu kuna jinsi, kuna kitu ambacho tunatakiwa kukishughulikia. Unaona, wanafunzi walikuwa kwenye mambo ya Torati, walikuwa katika dini zao, walikaa na Yesu, waliishi na Yesu. Lakini siku moja wakakaa wakasema, Bwana utufundishe kusali. Maana yake ni kwamba tunavyosalisali kama kwenye dini zetu tunaona kama sivyo, utufundishe kusali. Na Yesu akawafundisha kusali. Mnaposali semeni hivi. Kwa nini? Kwa sababu usipojua jinsi ya kusali itakuletea shida. Kwa hiyo kuna sababu kwa nini maombi yako yanaweza yasijibiwe au yakajibiwa lakini yamechelewa. Wangapi wanataka kujua hiyo? Wangapi wanataka kujua hiyo? Jambo la kwanza ni kuomba vibaya. Hebu tuseme wote, kuomba vibaya. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Yakobo 4 kwa wanaoandika, mstari wa 2 mpaka wa 3. Kuomba vibaya. Mungu anataka kujibu maombi. Mungu anataka ajibu yale ambayo anataka afanye. Lakini unapoomba vibaya hawezi kufanya. Si kwa sababu hakupendi. Kwa sababu anakupenda ndio maana hajibu, ili urudi katika sehemu ya kuomba vizuri. Kuomba vibaya. Yakobo 4:2 mpaka 3.
Yakobo 4:2-3 nasema, mwatamani wala hamna kitu,
Mwatamani wala hamna kitu.
mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi.
Ndiyo. Wala hamna kitu kwa kuwa hamombi.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
Hata mwaomba wala hampati kwa kuwa mwaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana asifiwe sana. Maombi haya ambayo watu wanaomba vibaya si kwenye mpangilio wa maneno, si kwenye mpangilio wa maandishi.
Si kwamba unaomba vibaya kwamba hujapanga vizuri maneno. Si vile. Sio kwenye mpangilio wa namna hiyo. Hapana. Lakini ni hali ile ambayo inamfanya mtu anapoomba jinsi ambayo haimpendezi Mungu. Angalia hapa, ni kweli mnaomba, lakini muomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa nini unataka Mungu akupe pikipiki? Kwa nini unataka Mungu akupe gari? Kwa nini? Je, upate gari ili uweze kuosha mtaani? Watu wote wajue kwamba una gari? Aha. Kwa nini unataka kupata mchumba? Je, ni ili uringe? Je, ni ili upate mtu wa kufanya naye uzinzi kwa sababu ni mchumba kabla hata ya ndoa? Mwaomba vibaya. Anasema mvitumie kwa tamaa zenu. Kuna kuomba jinsi ambayo mtu anaomba isivyompendeza Mungu, ambayo iko nje ya mapenzi ya Mungu. Kuna maombi ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu anajua huyu mtu alivyo sasa hivi yuko vizuri kuliko nikimpa kitu. Nikimpa kitu nitamharibu. Nitakwambia kwenye mambo mengine. Mungu ana jinsi ambavyo anataka kubariki watu wake. Hivi unafikiri kwa nini Daudi? Unafikiri Daudi alishindwa kubarikiwa alipozaliwa tu kila kitu apate? Akapita kwanza kwenye mapito, akaenda pia kuchunga wanyama kule, kondoo na mbuzi. Baadaye anachaguliwa kwenye ufalme, lakini anawindwa na Sauli, anakimbia kwenye mapango, anajificha, anakimbia maporini, kwenye miamba. Kuna vitu Mungu anamfundisha. Anamfundisha moyo wa kubariki atakapobarikiwa. Anafundisha moyo wa kuvumilia. Anamfundisha moyo wa kusamehe. Mwangalie Yusufu. Yusufu amebarikiwa ni kweli, lakini angalia mapito aliyopita Yusufu, njia alizopita Yusufu. Yule mhubiri wetu wa Jumapili iliyopita alisema kuna mtu ambaye alitamani baraka za mtu mwingine. Alipotamani baraka akasema, akamwita, akaambia, unataka maombi nikuombee ubarikiwe ili uweje? Akasema niwe kama wewe. Alipomwekea mikono, kwa sababu nataka kuwa kama mimi, alisema Bwana, yale mapito niliyopita mpitishe huyu naye, kule kupigwa nilikopigwa na huyu naye mpitishe apigwe, kule kutukana nilikotukanwa mpitishe kwa watakao mtukana mpaka wakome. Na kule kuna nini, jamaa aliposikia akaondoa ule mkono akasema, mtumishi, sio maombi hayo nataka. Akamwambia hapana, si unataka kuwa kama mimi? Nataka kubarikiwa kama mimi. Mimi ili nibarikiwe, nimepita kwenye haya mapito, nimetukanwa, nimedharauliwa, nimepigwa, nimechekwa, nimefukuzwa kazi mara kadhaa, nimepitia kule. Sasa kama unataka ufikie kule nilikofika, itabidi upite kwenye haya pia. Haleluya. Mwaomba vibaya. Natamani muombe vizuri, ambayo iko katika mapenzi ya Mungu. Lengo lako la kuomba upate mchumba ni nini? Lengo lako la kuomba upate mtoto ni nini? Lengo lako la kuomba Mungu akuinue katika huduma uwe na vipawa ni nini? Bwana asifiwe sana. Mwaomba vibaya. Anasema Yakobo, ndio maana hampati. Lakini mkiomba vizuri mtapata. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Binti mmoja alikuwa anatafuta shule mwanzoni mwa mwaka huu. Alikuwa anatafuta shule nzuri ya kusoma. Sasa nikamuuliza, umemwomba Mungu lakini? Akasema, ndiyo nimeliombea, lakini pia umetangaza huu ni mwaka wa neema juu ya neema. Kwa hiyo naamini nitapata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia basi kama umeomba sawa na mapenzi ya Mungu utapata. Bwana asifiwe sana. Alipofika yuko shule anakofanya application anako apply, ilionekana kuna vikwazo kidogo kama vyaweza kumkwamisha. Lakini hiyo neema juu ya neema na ile maombi, kwa sababu iko sawa sawa na mapenzi ya Mungu, akapata shule. Akapata shule. Bwana asifiwe sana. Yakobo anasema mwaomba vibaya. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatupatia.
Omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Hivi mume wako ndiye anayekusumbua kweli kwenye mambo ya wokovu? Hivi Mungu anamshindwa? Mume wako aliweza kumkabili Paulo ambaye alikuwa wakati ule Sauli, akamwokoa na akawa mtume. Mume wako anaweza kaokolewa akawa mchungaji. Aliweza kukabili watu vikwazo mbalimbali. Kuna watu walikuwa wajeuri, aliweza kumshinda Goliati. Atashindwa mume wako au huyo mke wako au yule mtoto jeuri? Omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni ajabu. Mtu mmoja alinifundisha wakati fulani, kwa kweli na mimi hilo nilijifunza, na muda mwingi mimi nikiomba peke yangu huwa ninaomba kwa lugha zaidi. Akasema hivi, mara nyingi huwa mapenzi ya Mungu yanatusumbua katika mambo. Kwa hiyo kwa sababu yanatusumbua, kunena kwa lugha kunasaidia, kwa sababu tunaomba kama vile Mungu atakavyo. Lakini pia kunena kwa lugha kunasaidia kwa sababu ukiomba hivi kawaida, Roho Mtakatifu anaweza akakukumbusha kweli unaomba ila hujamsamehe jirani yako. Kwa hiyo msamehe kwanza. Sasa wakati Roho Mtakatifu anakuambia hivyo, unafikiria nitamsameheje na ndiye aliyechukua mume wangu? Bwana asifiwe sana. Nitamsameheje na ndiye amechukua mke wangu? Unasema hilo lipite. Baba, bado nakukumbusha, mimi najua ni mwanao, lile umeliacha. Inakuwa nje. Lakini ukinena kwa lugha, kwa sababu Roho anajua vile apendavyo Mungu, anaomba kama vile ambavyo anapenda Mungu. Kwa hiyo utakuta kule umetangaza msamaha hata kwa hao waliochukua waume zako, waliochukua wake zako, waliofanya mambo mabaya, waliokuibia. Utakuta umetangaza msamaha kwenye maombi pasipo hata wewe kujua katika hali ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Anasema hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Labda lingekuwa somo peke yake, kuomba vibaya ni kuombaje, lakini sio peke yake. Pale jamaa mmoja alikuwa Farisayo, alafu yule mwingine naye alikuwa mtoza ushuru na mambo mengine. Walipoingia pale, mtu mmoja pale katika maombi, yeye kwa kweli ni mtu amebarikiwa, anavaa vizuri, anakula vizuri, alafu mafungu yake yako vizuri kwa kweli, kwa kutoa na mambo mengine, kwa kweli na yuko vizuri. Huyu mwingine yeye hali yake ni ilimradi tu maisha yaende na nini na nini. Jamaa alipoingia pale kwenye maombi akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu leo tumekuja tena kanisani na tuko mahali hapa, na kitu ambacho nakushukuru zaidi ni kwa sababu mimi si kama watu wengine, mimi si kama hawa watoza ushuru na watu wengine, mimi ni unaona. Lakini kuna huyu hapa ambaye alipoingia hata kutazama juu alishindwa. Akasema, Bwana, najua mimi ni mwenye dhambi, sina haki yoyote ya kujihesabia mbele zako na mambo mengine. Na Yesu akasema huyu alibarikiwa kuliko yule, lakini wote walikuwepo kanisani, wote walikuwepo ibadani, wote walitoa sadaka, wote waliimba nyimbo za sifa, wote waliimba nyimbo za ibada, wote walikuwepo, lakini yule mmoja alibarikiwa kuliko yule. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Yule aliomba vibaya. Kuna mambo ya tunaweza tukaomba vibaya. Lakini kuna sababu ya pili ambayo inaweza kuzuia maombi, maisha ya dhambi. Yohana 9:31. Yohana sura 9 mstari wa 31. Maisha ya dhambi ni maisha ambayo ni hatari. Dhambi zozote ambazo hazijatubiwa huwa ni hatari, zinaweza kuwa kizuizi katika maombi yako. Yohana 9:31.
Yohana 9:31 anasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
bali mtu akiwa ni mcha Mungu,
bali mtu akiwa ni mcha Mungu
na kuyafanya mapenzi yake,
na kuyafanya mapenzi yake, Humsikia huyo.
humsikia huyo.
Bwana asifiwe sana. Maisha ya dhambi, ndugu zangu, niwaambie taratibu. Maisha ya dhambi huwa ni hatari. Maisha ya dhambi ni kizuizi cha baraka zetu. Ni kweli utaona kama unafanikiwa, ni kweli utaona kama uko vizuri, Ni kweli utaona kama uko sawa. Ni kweli utaona mbona Mungu mwenyewe kama yupo wala hanipigi. Ni kweli. Unaweza kuona kama niko sawa sawa, lakini maisha hatari ni kizuizi. Yaani ni kizuizi cha baraka zako. Tunapoendesha magari barabarani mara kwa mara huwa tunawasha, kama ni usiku unawasha taa full, unawasha za kawaida, mchana unaona mbali, unafanya hivi na mambo mengine, na ghafla unaweza kuona kizuizi cha polisi. Na ukishaona kizuizi cha polisi unaanza kuangalia wamekiwekaje pale. Kuna jinsi wanakiweka katikati, upite huku au upite huku. Kuna jinsi wanakiweka hivi, wamezuia kabisa, na wao wenyewe wamesimama pale. Ukikuta kizuizi lazima usimame. Unaweza ukawa mjeuri ukaamua kukigonga. Ukishakigonga kwanza unakuwa umeharibu gari yako. Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, unakabiliana na wao kwenye faini zao kwamba umekosea. Alafu jambo la tatu, kwa kuvunja uzio wa polisi watakupeleka hata kama ni kituoni au mahakamani au chochote. Yaani lazima usimame. Madereva wanakuaga wababe. Yanaweza kama majitu yamepanda miraba minne. Anaweza kawa anaendesha gari lolote la kifahari au chochote, lakini akikuta kizuizi, hata hawa trafiki wanakuwa ni watu wa kawaida tu. Vingine vitoto vitoto ndio vimetoka huko kwenye mafunzo, vingine, lakini akishavaa ile kofia na yale mavazi, akifanya hivi lazima dereva asimame. Asiposimama ana sababu za kutosimama ambazo lazima ukimkamata anaweza akajieleza ABC. Anaweza akasema hata nilibeba waziri mkuu ndani ya gari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata kusimama kwake ni hatari kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo kuna yani vizuizi. Kila kizuizi lazima usimame, ingawa nia yako ni kwenda mbele, lakini lazima pale kwenye kizuizi usimame. Na pale kwenye kizuizi ukuta gari 4 5 zimesimama, na wewe utasimama pale na mpaka askari akuhudumie, mmalizane kwamba huna makosa, huna hatia, huna nini, waweza kwenda, tumekagua gari liko sawa, na waweza, anaweza ukatumia dakika 10 15 pale, umepoteza muda. Saa nyingine una haraka zako, unaweza kusema samahani mzee nachelewa, anakuambia tulia, acha usituingilie kazi, tulia. Lakini mzee, unajua wengine tuna haraka, tulia. Kizuizi kinazuia mpaka uweke mambo sawa. Ukishaweka sawa, wao wenyewe wanakiondoa kile kizuizi, upate kupita kwenda unakokwenda. Dhambi huwa ni kizuizi. Umesikia nilichosema? Dhambi huwa ni kizuizi, kitakufanya usimame, kitakufanya upige mark time, kitakufanya usiende mbele, kitakufanya. Dhambi ni za ajabu. Ni kama uzinzi. Uzinzi kwa mfano ni dhambi ambayo ni ajabu sana. Unajua ni starehe ya dakika 5, ya muda mfupi tu, lakini ambayo inaharibu maisha ya mtu, inaharibu uchumi wa mtu, inaharibu fedha za mtu. Fedha ambazo ungelipa ada utawapa wanawake, fedha ambazo ungenunua kiwanja utanunulia mwanamke simu, fedha ambazo ulikuwa ni vizuizi vinachelewesha. Bwana asifiwe sana. Vinachelewesha. Mgeukie jirani mwambie dhambi ni kizuizi. Biblia inasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema si kwamba Mungu hasikii, si kwamba Mungu haoni, si kwamba Mungu hataki kuwatendea mambo mema, lakini dhambi zenu zimewafarakanisha. Dhambi inafarakanisha mtu na Mungu. Na kwa sababu hiyo ni kati ya vizuizi ambavyo ni hatari, ni kibaya, ni kizuizi ambacho ni kibaya kabisa. Kuna dhambi ambazo hazijatubiwa, kuna zile ambazo tunaendelea kuzitenda katika maisha yetu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo imetupasa na sisi kuwa watakatifu kama yeye alivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ya kwanza ni kuomba vibaya, ni kizuizi. Cha pili ambacho ni kizuizi, ikiwa upati majibu, chunguza maisha yako ya dhambi. Je, umetubu kwa kumaanisha? Je, unaenda katika maisha matakatifu? Lakini kuna sababu ya tatu, kutomwamini Mungu. Kutomwamini Mungu. Yakobo 1:6-8.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Mtu wa nia mbili, kuanzia mstari wa 6 pale.
Yakobo Mstari wa 6 anasema ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Wa 7.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Bwana asifiwe sana. Nazungumzia hii ya kutomwamini Mungu ni kizuizi. Ndugu zangu, Mungu ameweka utaratibu. Ukiomba lolote juu ya nyumba, juu ya shamba, juu ya kazi, juu ya ada, ukiomba lolote juu ya amani ya ndoa yako, ukiomba lolote, Mungu ameweka utaratibu. Usiwe na shaka. Haleluya. Usiwe na lolote. Mungu ameweka lolote. Ukishaomba, mwamini Mungu aliye hai kwamba umepokea hilo uliloomba. Amini tu. Kila aina ya kutokuamini, mashaka yoyote. Mwenye mashaka ni kama wimbi lililochukuliwa na upepo. Ninyi hamna bahari, ninyi hamna maziwa, hata mito si mingi. Kwa hiyo hamwezi kufahamu sana jambo hili. Lakini kule ambako na bahari na kule ambako wana mito na maziwa, kuna mawimbi yanakuaga baharini, na yale mawimbi yakija ni makubwa, naweza kuja nayo ni kubwa wimbi. Sasa kunakuwa na upepo, wanaweza saa hii hapo pakawa pako shwari, lakini baada ya muda kunatokea wimbi, alafu upepo unalipeperusha lile wimbi kwenda kule, unaliona kwa mbali kule, unasema ile wimbi lilipita hapa. Mwenye mashaka ni kama wimbi linalochukuliwa na upepo. Biblia inasema mtu kama huyo asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu. Anataka watu majasiri, anataka watu wasioogopa, anataka watu wanaomwamini, anataka watu walio tayari kupita hata katika moto, anataka watu walio tayari hata kupigwa, anataka watu walio tayari kuamini kwamba watatokea, anataka watu mashujaa. Ndio maana tunaitwa askari wa Yesu Kristo. Askari si legelege, askari hawaogopi, askari hawaogopi vitisho ama chochote, hawana mashaka. Kuna wahalifu huwa wanapambana na askari hata kwa bastola kabisa, na kwenye yale mapigano wahalifu wengi wanauawa kwa sababu hawana mafunzo ya kijeshi. Lakini mara kadhaa kuna maaskari wanauawa, kuna maaskari wanauawa katika vita, katika hayo mapambano kuna maaskari wanakufa. Lakini pamoja na kwamba wiki iliyopita kuna waliokufa mahali fulani, pamoja na kwamba wiki nyingine kuna waliokufa mahali fulani, bado walioko hapa hawaogopi kupambana na wahalifu tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wao ni askari. Umeona vita zinazoendelea kwenye dunia na sehemu nyingine, wanajeshi ambazo wanapigana kule Ukraine wanapopigana na Urusi, nchi nyingine, angalia kule wale wa Arabu kule wanakopambana Al-Qaeda kule wanakopambana na Israeli, wale wanaopambana maaskari. Pamoja na kwamba kwenye mapambano kuna ambao wanakufa wengi na wanauawa kila siku. Yaani njia bora ya waoga wangesema tumenyosha mikono jamani, hakuna vita tena, mkituua mmetuonea tu, lakini sisi tumenyosha mikono, tuko tayari kuchukuliwa mateka, mtufanyie chochote mnachotaka na mambo mengine. Umeshasikia wanasema hivyo?
Wanauawa na kisha wanapanga mbinu nyingine, wanauawa na wanatokea tena wengine, wanauawa na wanatokea, kwa sababu maaskari ndivyo walivyo. Wewe ni askari wa Yesu Kristo, uko kwenye jeshi la Bwana. Usiombe kwa mashaka. Katika Marko 11 anasema yoyote mnaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Haleluya. Ukishaomba amini. Sijui ni kuingizieje hili jambo, amini. Ukiomba amini, maisha yenu yatabadilika mtakapoomba na kuamini kwamba mnapokea. Mwamini Mungu aliye hai. Ukiwa na mashaka kidogo tu tayari yanaondoa. Mashaka ni hatari. Mashaka hayatoki upande wa Mungu. Mashaka yanatoka kwa adui. Mashaka yanatoka kwa mashetani. Mashaka si sehemu yako. We ni mwana wa Mungu, we ni mwana wa mfalme. Baba yako ni Mungu aliye hai. Umetakaswa, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Unatembea kifua mbele kama mwana wa Mungu. Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Liko jeshi la malaika wanakulinda. Unapoomba amini kwamba unapokea. Haleluya. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kuomba vibaya, ni kizuizi cha maombi yetu. Sababu ya pili ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni kizuizi cha baraka zetu, ni kizuizi cha maombi yetu. Lakini sababu ya tatu ambayo nimekupa hapa ni kutokumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu atatenda. Mwamini tu. Ni kweli inaonekana imechelewa, lakini mwamini tu. Inaonekana kama haiji, lakini mwamini tu. Inaonekana kama lakini mwamini tu. Amini tu. Kama unafikia mwisho ukiwa umeangamia, uangamie basi ukiwa unaamini tu. Bwana asifiwe sana. Amini tu. Hii ni sababu ya tatu ambayo ni muhimu sana. Lakini kuna sababu ya nne, ni upinzani wa adui. Danieli 10:12 mpaka 13. Upinzani wa shetani, upinzani wa nguvu za giza huwa ni kizuizi. Lakini sasa lazima ujue shetani hawezi kuzuia wewe usijibiwe. Anachoweza kufanya shetani ni kujaribu kuchelewesha. Kuna watu ambao labda Mungu anataka kuunganisha nao, ni watu wema kwa maisha yako, ni watu wema kwa kazi yako, lakini shetani anaweza kufanya akawachelewesha tu na kuwapa vitu fulani na kuwapa kazi fulani, wachelewe kukufikia. Kuna mchumba ambaye yuko mahali fulani kwa ajili yako, lakini shetani anaweza kumchelewesha chelewesha tu kule na vitu fulani, lakini hawezi kuzuia kabisa. Danieli sura ya 10 mstari wa 12
Danieli 10:12 Na 13 anasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
na 13. Ndiyo, usiogope Danieli, kwa sababu tangu siku ile ulipotia nia yako ufahamu.
na kunyenyekeza mbele za Mungu wako,
Na kujinyenyekeza ni kwenye maombi, na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako.
maneno yako yalisikiwa,
Maneno yako yalisikiwa mbele za Bwana. Siku ya kwanza, ile siku ambayo umefunga ukaomba, ile siku ambayo umesimama kuombea lile hitaji, ile siku ambayo umesimama pale nyumbani kwako, ile siku ambayo umesimama kwenye mstari wa maombi, ile siku ambayo mchungaji alikuwekea mikono, ile siku ambayo maombi yako yalisikiwa. Kwa hiyo usiogope.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, lakini mkuu wa mapepo, lakini mkuu wa waganga, lakini mkuu wa wachawi, lakini mkuu wa
alinipinga siku 21.
Alinipinga siku 21. Siku ya kwanza maombi yalisikiwa, lakini kwa siku 21 amenipinga nisilete majibu yako, amenipinga nisilete kazi yako, amenipinga nisilete mchumba wako, amenipinga nisilete mtaji wako, amenipinga nisilete kipawa chako cha huduma, amenipinga nisilete amani kwenye ndoa yako, amenipinga.
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Ndio. Asante sana. Nimemwacha huko. Mikaeli amekuja kutusaidia ili tukupatie majibu, lakini umechelewa kuyapata kwa siku 21. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Alafu nataka nikwambie pole pole. Si kwa sababu watu wa nje wasisikie, ila kwa sababu wewe nataka uelewe. Ni kweli tumeahidiwa ahadi za baraka tele. Ni kweli. Lakini kuzichukua, kuzimiliki, kuzifanya kuwa zetu kuna mapambano. Bwana asifiwe sana. Hebu nisome ile andiko ambalo sikutaka kulisoma. Kumbukumbu 2:24. Sikutaka kulisoma, nitaka nikuelezee tu, lakini wacha tulisome. Kumbukumbu 2:24. Unafahamu watu wa Mungu, tangu siku za Yohana Mbatizaji Yesu alisema ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Si lele mama. Sikiliza ile andiko Kumbukumbu 24 ambalo laweza likakuonyesha kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Kumbukumbu 24, Kumbukumbu sura ya pili mstari wa 24.
Kumbukumbu 2:24.
Ndio.
Anasema mstari wa 24. Ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nitarudia. Ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Hivyo tu. Usisome vingine Elisha. Hivyo hivyo. Alafu weka nukta hapo, sawa? Ngoja nikuonyeshe tena hili andiko. Angalia mstari wa 24. Ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnoni. Mvuke bonde la Arnoni. Yaani ondokeni, labda mnaenda kwenye kazi. Ondokeni, labda mnatafuta amani za familia. Ondokeni, labda mnatafuta mitaji ya biashara. Ondokeni, labda mna kitu mnatafuta, vipawa, karama, maongezeko kanisani. Ondokeni, kuna kitu ambacho mnakihitaji, hakuna shida. Je, anasema tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako. Huyu mfalme nimemtia mikononi mwako. Ni mfalme ambaye anawapinga. Ni mfalme ambaye hataki mfanikiwe. Ni mfalme ambaye hataki mpate upenyo. Ni mfalme ambaye hataki muone Mungu. Ni mfalme ambaye anataka tu ndoa zenu ziwe za vurugu vurugu. Ni mfalme ambaye anataka kanisa lisiongezeke. Ni mfalme ambaye anataka watu waishi maisha ya mikandamizo. Ni mfalme ambaye sasa huyu mfalme nimemtia mikononi mwenu. Haya ni maneno ya kutia moyo. Ondokeni, vukeni. Mfalme yule nimeshamtia mikononi mwenu, nendeni mkamiliki. Haya yanatia moyo. Hapo watashangilia, watasema haleluya, watapiga na vigeregere, watapiga pia na makofi. Unaona mstari wa 24 huo huo anasema tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Halafu anasema anzeni kumiliki. Angalia hayo maneno hapo tena, anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Haleluya, haleluya. Si Biblia zenu zinasema hivyo? Maana hapa ingekuwa Mungu anauliza maswali, mimi ningemuuliza kama ningekuwepo. Umeshamtia mfalme kwenye mikono yetu. Umesema ile nchi pia umetupa tuvuke tukachukue. Sasa wewe unasemaje tena tukapigana tukashindana naye kwenye mapigano? Si tumeshamshinda maana yuko mikononi mwetu. Hapana. Maadui huwa ni waajabu sana. Maadui wanaweza kuwa wameshindwa, lakini bado wanapambana. Adui huwa ni waajabu sana. Nimekupa mfano wa wale maadui kule Ukraine na ile Urusi. Hivi Urusi wewe unafikiri ni taifa dogo? Urusi, wewe sikiliza habari zake tu. Hao kanchi inapigana nako ni kanchi ambako wangeamua ndani ya wiki moja wangefuta, wangemaliza, na vita ingeisha na kila kitu. Lakini ni waajabu, wanapambana, mwaka umekata na kitu pengine miaka miwili sasa. Bwana asifiwe sana. Yaani anasema hivi, nendeni kamilikini kwenye kazi zenu, nendeni mkapandishwe vyeo, nendeni mkaongezwe mishahara, Nendeni, nimeshashikilia kila kitu kule kwenye maofisi kwa wakuu wenu na waajiri kila mahali. Nendeni mkapandishwe nafasi, nendeni. Nendeni kule mpate mitaji ya biashara, nendeni, nendeni. Anasema nimeshawapa wale wote wanaomiliki kule, nimeshawatia mikononi. Anasema lakini mkishaingia pale, anzeni kumiliki, mshindane nao katika mapigano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna swali lingine, tukishindwa, maana umesema umeshatumilikisha, tukishindwa, hilo ni swali lingine. Lakini sasa mshindani, kuna upinzani wa adui. Hivyo unataka kupata shamba kirahisi tu, kupata kiwanja kirahisi, unataka kujenga kirahisi, unataka kuvuna mazao mengi kirahisi, unataka kupandishwa cheo kirahisi, unataka uongezwe mshahara kirahisi. Yaani adui hayupo au amelala. Tangu enzi za Yohana mpaka sasa, ufalme unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona maombi yako yamechelewa, angalia hizi vitu nakwambia, kama hiki hapa, upinzani wa adui. Waweza ukaangalia kwenye maisha ya dhambi uko sawa, kwenye maombi yako yako vizuri, hakuna shida. Kitu gani kingine tumezungumzia, uko sawa, hakuna shida. Sasa ukishaona vile, nenda hapa, sema huu ni upinzani wa adui. Sasa adui nimekujua, na kama nimekujua leo utanitambua. Bwana asifiwe sana. Kwenye maombi yangu utanijua mimi ni nani. Kama askari kweli, vaa silaha, pambana. Bwana asifiwe sana. Lakini hilo ni jambo la ngapi? Kizuizi cha ngapi hicho? Twende cha tano, ibada ya sanamu. Kila aina ya ibada ya sanamu utakayofanya ni kizuizi. Ibada zote za sanamu zinaashiria kumweka Mungu mwingine mahali pa Mungu wako. Kila aina ya ibada ya sanamu, na maandiko yapo, ila sasa kwa ajili ya muda wangu nataka nisikusomee, lakini unisikilize. Kila aina ya ibada ya sanamu yoyote ile, ibada yoyote ya sanamu yoyote ni ishara kwamba Mungu wako umemweka pembeni, kuna Mungu mwingine anashika nafasi. Ibada za sanamu ni vizuizi vya hali ya juu. Kati ya kitu ambacho ni cha kutisha katika vizuizi ni ibada ya sanamu. Ni kama kuiweka miungu mingine mahali anapostahili kuweka Mungu wako. Lakini pia ni kama kutumia akili. Ibada ya sanamu ni kutumia na kutegemea akili zetu. Yaani unamwondoa Mungu katika nafasi. Nikiweka kitu chochote hapa nikaanza kukiabudu, chochote kile, chochote kile kikiwa ni ibada ya sanamu, tayari kitakuwa ni kizuizi katika maombi kutoka kwa Mungu aliye hai. Labda ujibiwe na vitu vingine. Hivyo vitu vingine vinajibu kwa baraka zake ambazo baadaye zitakuwa majuto kwako, baadaye zitakuwa mateso kwako, baadaye zitakuwa taabu kwako. Lakini kwa Mungu aliye hai, ibada ya sanamu ni kizuizi. Bwana asifiwe sana. Nikupe jambo la sita, kutokusamehe wengine. Ndugu zangu, kwenye Marko 11:25 inasema hivi, kila msimamapo kusali sameheni. Kama kuna mtu ambaye mna jambo naye, mna kitu naye, sameheni. Hamwezi mkaishi maisha ya visa, ya vita, ya kugombana, mwanaume kwa mwanamke, mke kanisa, washirika kwa washirika, wanakwaya kwa wanakwaya, watu wa praise kwa wa praise. Hamwezi mkaishi maisha namna hiyo alafu mnategemea Mungu atende. Anasema kila msimamapo kusali sameheni. Kama kuna mtu ana neno na mtu yeyote, sameheni. Samehe. Unajua, moja ya vitu ambavyo nimewahi kujifunza, kushikilia vitu moyoni hakuwaumizi wale watu unaowashikilia kwa ajili yao, kuna kuumiza wewe mwenyewe. Yaani ile hali ya kununa, ile hali ya kuchukia, ile hali ya kukunjamana uso, ile hali ambayo unajisikia vibaya, ile hali ambayo unajisikia kichefuchefu, ile hali ambayo ukimuona tu unasikia kutapika, ile hali yani haimtesi yoyote. Yeye anakula, anaishi, anavaa, anaendelea na maisha. Tena hajui kama unamchukia, na kama anajua yeye anaendelea na maisha yake. Lakini wewe ambaye ndiye unachukia, wewe ambaye ndiye hujasamehe, ndiye ambaye kila wakati moyo unauma, ndiye ambaye kila wakati unashika moyo hivi, ndiye ambaye kila wakati Biblia inasema hivi, mkisimama kusali sameheni. Haleluya.
Haleluya! Mkisimama kusali sameheni. Kwenye Mathayo anasema hivi, wasameheni watu makosa yao, ndipo na Baba yenu pia atawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini msipowasamehe, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Samehe. Wanakwaya wenzako wamekufanyaje mpaka huwezi kusamehe? Ndio, waimbaji wenzako wamekufanyaje? Wafanyakazi wenzako wamekufanyaje? Wachungaji wamekufanyaje? Marafiki zako wamekufanyaje? Samehe. Kutokusamehe ni kizuizi, kwa sababu anayesamehe asiyesamehe hatasamehewa pia na Baba. Kwa hiyo kinakuwa ni kizuizi ambacho ni cha ajabu. Unafahamu, maombi ambayo yanajibiwa na Mungu yanahitaji moyo ambao una mahusiano mazuri na Mungu, lakini yanahitaji moyo ambao una mahusiano mazuri na watu pia. Bwana asifiwe sana. Samehe. Samehe. Usishikilie vitu. Hivi umeshasikia wale wanaokufa na pressure, wale wanaofanya nini, kuna vitu wamejaza. Unajaza kitu, unajaza kingine, unajaza kingine, unajaza, afu baadaye vinakosa pa kukaa. Pale panapojazagwa vinakosa, vinajaa huku ambako sio kwa kujaza. Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia tu siku mtu anasikia tu kwamba fulani amenunua gari. Yaani akisikia tu amenunua gari, yeye anapata pressure, anaanguka, ugonjwa wa moyo, anabebwa, anapelekwa hospitali, anakufa. Bwana asifiwe sana. Kisa alisikia mtu amenunua gari. Samehe. Ukisikia mtu amenunua gari unasema oh haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ha, Mungu amempatia, na Mungu aliyempatia anajua atanipatia na mimi. Haleluya. Furahia baraka za wengine. Kwa hiyo kutokusamehe huwa ni tatizo. Hivi vipengele kila kimoja kinafaa kuwa somo na linajitegemea. Bwana asifiwe sana. Wacha nikupe sababu ya saba, kujaribiwa kwa imani yako. Kuna wakati majibu yanachelewa, si kwa sababu Mungu hataki kutujibu. Kuna wakati majibu yanachelewa kwa sababu Mungu anaijaribu imani yako. Bwana asifiwe sana. Jaribu kufikiri wewe ni Ibrahimu, mtakatifu wa Bwana, umeitwa ukaitika, na mke wako anakuunga mkono, wote mmeokoka, ni watumishi wa Bwana, mnaitwa mwende safari mkafanye huduma, mnaondoka pamoja, mnaenda kufanya huduma, lakini hamna mtoto. Na Ibrahimu anakuwa na mali, fedha anazo, nyumba anazo, ng'ombe anazo, mbuzi anazo, vitu anazo, lakini hawana mtoto. Ibrahimu kuna wakati mpaka analia, anamwambia Mungu, mimi nabarikiwa na vitu hivi, lakini mbona warisi wa vitu hivi ni watu wengine wa mataifa wafanyakazi tu, maana sina mtoto. Alafu Mungu anamwambia bado kuna mtoto atatoka kwenye viuno vyenu anakuja. Bwana asifiwe sana. Na unajua anauliza hivyo, ana miaka 80. Mama kule miaka 70. Anauliza hivyo, ana miaka 90. Mama kule miaka 80. Anauliza hivyo, ana miaka 99. Mama kule miaka 79. Yaani unaweza Ibrahim kuna wakati akayumba kidogo, akatetereka kidogo. Kwa nini? Kwa sababu imani inajaribiwa, lakini Mungu anakuhakikishia kwamba ni wewe ambaye watoto wako watarisi. Anahakikisha, lakini imani yake inajaribiwa. Na wako wengi, akina Yusufu tunaosema imani zao zilijaribiwa, akina Shadrach na Meshach na Abednego imani zao zilijaribiwa, akina Danieli imani zao zilijaribiwa, akina Daudi imani zao zilijaribiwa. Nani kwenye maandiko ambaye imani haikujaribiwa? Wewe ni Yohana Mbatizaji, unafanya kazi kubwa ukibatiza maelfu ya watu na kuhubiri Injili, unakula nzige na asali tu maporini, lakini mbele ya mfalme anaamuru ukatwe kichwa na unakatwa kichwa. Mbona Mungu asikutetee? Mbona Mungu imani inajaribiwa. Kuna vitu vingi, wako watu imani zimejaribiwa, lakini watu walishinda. Wamepita katika mapito, katika changamoto, lakini walishinda. Ni nini ambacho unapitia? Unaona majibu yamechelewa, imani yako inajaribiwa. Lazima uwe tayari. Baada ya kujaribiwa kwa imani, utatoka ukiwa kama moto, utatoka ukiwa kama shujaa, utatoka baada ya imani yako Jaribiwa utapata upenyo. Dhahabu ili itokee kuwa dhahabu na iwe ya thamani hupita katika moto. Inapopita katika moto inaonekana kama inateketezwa, inaonekana kama inaharibiwa, lakini ngoja nikwambie, inapopitishwa katika moto ndipo ambapo inatoka ikiwa dhahabu safi kabisa. Sikiliza nikwambie, kuna majibu yanachelewa kwa sababu imani yako inajaribiwa. Imani yako inajaribiwa. Imani yako inajaribiwa. Bwana asifiwe sana. Hivi umeshaona miti ambayo ina matunda? Miti ambayo ina matunda ni ajabu sana, kwa sababu inapendeza kwa kweli. Matunda, maembe yamezaliwa, mapapai yamezaliwa, mapera yamezaliwa, yanapendeza kweli kweli. Lakini sasa ili watu wapate yale matunda na ule mti, wanatafuta mawe. Bwana asifiwe sana. Alafu ndio wanapiga ili kuangusha maembe, wanapiga ili kuangusha maembe, wanapiga. Na unajua jiwe moja linapata embe, alafu jiwe la pili linakosa embe, linapiga tawi. Jiwe la tatu linakosa embe, linapiga jani. Jiwe la nne, majani yanapigwa na matawi yanapigwa bila sababu, linalolengwa ni embe. Bwana asifiwe sana. Lakini majani yanapigwa, miti inapigwa, na wakati mwingine jiwe lililotupwa ni kubwa zaidi, limepiga tawi, tawi likavunjika kabisa, likaanguka chini. Lakini lilikuwa linalengwa ni embe. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati kuna changamoto tunapitia, wakati mwingine tunakataliwa, wakati mwingine tunapingwa, wakati mwingine kuna vitu vinatokea, lakini imani inajaribiwa. Na unaweza kusema mbona haya maombi hayajibiwi? Imani inajaribiwa. Ibrahimu alijaribiwa katika mambo ya imani. Angalia wewe kama ni Yusufu, uko nyumbani unapata maono, unapata ndoto, uko hapo utakuwa mtu mkuu na vitu kama hivyo, lakini unapita kwenye mapito, unakataliwa na ndugu, unatupwa kwenye mashine, kwenye mashimo, unauzwa utumwani, unasingiziwa umebaka, unafungwa gerezani, unafanya. Mtu mwingine angesema mimi naona Mungu atakuwa ameniacha zamani. Lakini wale hawakuwa hivi. Shadraka na Meshaki na Abednego wanamwomba Mungu. Angalia Danieli. Danieli alikuwa anapenda maombi. Kati ya watu ambao katika Biblia wanatajwa wazi wazi kwamba walikuwa wanapenda maombi ni Danieli. Na alikuwa anaomba asubuhi, anaomba pia mchana, anaomba pia jioni. Na akiomba sio anajificha. Alikuwa anafungua madirisha ya nyumba yake yote yanakuwa wazi, na akianza kuomba wapita njia wakipita wanamwona anaomba. Danieli alikuwa anaomba, na unajua kwa kuomba kwake akakamatwa, kwamba wewe unaomba kati tumezuia watu wasiombe. Kwa nini wanamkamata? Na zile zilikuwa ni falme tofauti, kwa sababu falme tofauti zinajua Mungu anapoombwa huwa anajibu. Sema amen. Mungu anapoomba huwa anajibu. Lakini Danieli wakati akiomba, sijui alikuwa anaombea nini. Tufanye pia alikuwa anaombea hali ya nchi, sanamu zinazotakiwa kuabudiwa, watu wanaotakiwa kusujudiwa na vitu kama hivyo nje ya mipango ya Mungu. Labda alikuwa anaombea hiyo. Katika hiyo wale anaowaombea Bwana ashughulike nao, hao wanamkamata. Bwana asifiwe sana. Unaomba Bwana ashughulike na huyu mfalme, anapinga, anatengeneza sanamu ili tuabudu sanamu. Wakati umemaliza maombi, ametuma walinzi waje wakukamate. Bwana asifiwe sana. Unaenda namna hii katika kikao, katika kesi, nasema Bwana, lakini nilikuomba ufunge kinywa chake, nilikuomba pia ufunge mikono yake, lakini Bwana nilikuomba utiisho wako umtishe, lakini sasa haya ndio yanayotokea. Bwana, ni nini kinafanyika? Danieli akaenda kwa sababu alijifunza hii kwamba kuna kujaribiwa kwa maombi, kwa imani ya mtu katika maombi. Unaweza ukaomba lakini majibu yasije. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka ukitoka kwenye hilo jambo uwe na ushuhuda. Haleluya. Wangapi wanapenda kuwa na ushuhuda? Wangapi wanapenda kuwa na ushuhuda? Ila unajua maana ya ushuhuda? Kuwa na ushuhuda, unajua maana yake? Maana yake kuna kitu umepitia, kuna kitu ulihitaji, kuna kitu shetani angezuia, kuna kitu watu wangezuia, kuna mahali ilikuwa usitoke, kuna ajali umeipitia, kuna kitu umepitia kwanza, Bwana akakupigania. Ndio maana ya ushuhuda. Sasa huwezi kusema unataka kuwa na ushuhuda bila kuwa na hivyo. Labda useme mimi sitaki kuwa na shuhuda tena katika maisha yangu wapendwa. Shuhuda mimi sitaki. Yaani maana yake hutaki kupitia chochote. Si umesikia zile mzee Shayo alizokuwa anatoa hapa? Anasema nilikuwa nahitaji, macho yangu yalikuwa nakufa, Kwa sababu hiyo nilipokuwa nahitaji, madaktari walisema nitatumia dawa mwaka mzima na vitu kama hilo. Nikamwomba Mungu, Mungu akatenda. Bwana asifiwe sana. Nilihitaji fedha na nilikuwa sina kazi. Kwa hiyo wakati sina kazi nikamwomba Mungu. Baada ya hapo nikapata kazi naifanya mpaka leo. Maana yake nini unaposema mtu ana shuhuda, kuna kitu amepitia. Sema amen. Kwa hiyo kuna kujaribiwa kwa imani. Hilo ni jambo la ngapi nimekuambia? Jambo la 8 sasa. Kwa hiyo Ibrahimu ni mfano wetu kama nilivyokuambia, na wanaoandika andikeni tu. Waebrania 11:8. Ibrahimu ni mfano wetu katika hilo. Waebrania 11:8. Sisi tuliwahi kupita kwenye changamoto katika maisha, nishawahi kutoa shuhuda hapa. Angalia, tunatumika kwa Mungu, tunamwamini Mungu aliye hai, na bado kule tulinyang'anywa kiwanja, tulipigwa vita tukanyang'anywa kiwanja, tukapelekwa kwenye kesi mahakamani na vitu kama vile. Unaweza kuuliza Mungu, nini kinafanyika? Lakini imani yetu inajaribiwa, na baada ya kujaribiwa tukatoka tukiwa tunang'ara. Sema amen. Lakini jambo la 8, maisha yenu ya ndoa. Waraka kwanza Petro 3:7, andikeni. Maisha ya ndoa yanaweza kuwa kizuizi. Maisha mnayoishi katika ndoa yenu yanaweza kuwa kizuizi cha baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijifunza hilo jambo miaka mingi iliyopita, na namshukuru Mungu alinisaidia. Wakati tukiwa tumeoana mwanzoni mwanzoni kule. Kwa hiyo kule kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na mambo ya kifamilia za kule kwetu, kulikuwa na mambo ya kifamilia za kwa mke wangu na vitu vingine kama hivyo. Lakini nilijifunza kitu fulani. Kila tulipokuwa tunatofautiana, alafu kukawa na kutokuelewana. Yaani hata nyumbani baraka zilikuwa zionekana. Lakini pia mimi binafsi nilikuwa nashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Maisha ya ndoa, sikiliza hilo andiko nimekupa kwanza, linasema hivi: enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Maisha ya ndoa, anasema ili kusudi kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Kumbe kuomba kunaweza kuzuiliwa. Yaani unaomba ni kama mtu anayepiga hivi mahali hapatokei. Maisha ya ndoa, ndugu zangu, ni ya ajabu. Ndoa si mahali pa mapambano. Ndoa si mahali pa vita. Ndoa si mahali pa magomvi. Ndoa si mahali pa kuonyeshana ubabe. Ndoa si mahali pa kuonyeshana nani mjuaji kuliko mwingine. No, ungekaa tu kwenu bila kuolewa. Ungekaa tu kwenu bila kuoa. Sikilizeni niwaambie, Ayubu 21:22 au 22:21 inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hebu tuseme wote, ili uwe na amani. Sema tena, ili uwe na amani. Sema tena, ili uwe na amani. Alafu anasema ndipo mema yatakapokujia. Sema tena, ndipo mema yatakapokujia. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, mema hayaji penye magomvi. Mema hayaji penye malumbano. Mema hayaji penye vita. Mema hayaji mahali pana malalamiko. Mema hayaji. Anasema hivi kwamba mkae. Sasa anaposema waume wakae na wake zao kwa akili, haimaanishi kwamba wanawake wakae hovyo hovyo. Sio maana yake. Apataye mke apata nini? Apataye mke apata nini? Apataye mke apata nini? Lazima mwanamke ujionyeshe katika nyumba kwamba wewe ni kitu chema. Huyo mume aone kabisa nimepata kitu chema. Akikaa na wewe aone nimepata kitu chema. Bwana asifiwe sana. Yaani ukae na mwanamke ni kama Mike Tyson, na kuna mwingine alikuwa anaitwa Sijui Holyfield, sijui alikuwa Evander Holyfield. Sasa ndio umeweka kwenye nyumba moja. Huyu ananyanyuka na huyu ananyanyuka. Huyu anakinga na huyu anakinga. Huyu anatukana na huyu anatukana. Wote malumbano. Halafu mnagombana. Mkishagombana mnatafuta mchungaji aliyewapatanisha. Yaani mgombane wenyewe halafu msumbue wengine. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, maisha ya ndoa ni ya ajabu. Yani unataka, yani rahisi sana. Rahisi, kanuni rahisi. Unataka maombi yajibiwe. Ukiomba tena yajibiwe. Fanya amani, fanya upendano, fanya yale ambayo Biblia inasema juu ya ndoa yako. Yani Mungu huwa ni wa ajabu. Hivi mnajua ndoa aliianzisha ni Mungu? Sio Adamu wala sio Hawa. Alianzisha ni Mungu alipoona si vema huyu mtu awe peke yake. Sasa hakusema nitampelekea mtu watakayegombana naye asubuhi, mchana na jioni. Au ndio alivyosema? Kwamba nataka kumpelekea mtu ambaye akileta mshahara namna hii, kama hautoshi atamtandika ngumi moja aangukie kwenye kitanda. Mikono yetu si kwa ajili ya kupigana. Haleluya. Mikono yetu si kwa ajili ya kupigana. Mungu hakuwaweka mshindane hapa. Kama we ni bingwa wa ngumi, si watu wanajiandikisha kule wanapigana ngumi. Bwana asifiwe sana. Watu nenda kajiandikishe upigane kwa kulipwa. Watu wanapigana ngumi wanalipwa. Wewe unapigania huko ndani ya chumba. Ndani ya chumba ni panya tu wanawaangalia. Hey, hey, panya ndio wana. Ukitoka hapo hujapata hata shilingi, na chai hujanywa, na nguo ya sikukuu hujanunuliwa. Na kuumia umeumia. Na sasa sijui nitapata wapi? Na ni daktari anifunge kabendeji hapa. Kabendeji hapa. Halafu mimi kati ya vitu ninavishangaga, tumewahi kutofautiana na mama siku za nyuma kwenye mambo mengine, wakati huo, nyakati hizo. Lakini hatujapigana ile ya kuchubuana ngumi. Mimi najaribu kufikiri hivi, ukiwa na mke eti mama mume amekutandika ngumi moja hapa, hapa pamepasuka hivi, alafu umefungwa bandage ikapona, pana alama fulani nyeusi hivi, kila ukiangalia kwenye kioo ile alama nyeusi unajua hii ni ngumi alinipigaga mume wangu. Alafu mwanaume ukitazama hivi, mama anachechemea mkono. Unaona mkono wake unachechemea, lakini unachechemea kwa sababu ni wewe ulijaribu kuvunja siku moja mkipigana. Hamna, ndoa si mahali pa magomvi. Sema amen. Ni mahali pa amani, ni mahali pa furaha. Hebu kasome juu ya Rebeka. Ulishamsoma Rebeka wewe? Yule binti ni binti wa ajabu. Biblia inasema Isaac alifiwa na mama yake, na baada ya kufiwa na mama yake akakaa katika hema. Yule alikuwa mtoto wa mama, anakaa na mama, anakaa hivi na mambo mengine. Alipofiwa ni mtoto wa pekee, unajua. Na alikuwa anapenda baba yake, anapenda mama yake, na mama alikuwa Sara alikuwa amefariki. Lakini ngoja nikwambie, Isaac alipoletewa Rebeka, siku Rebeka anaingia, maandiko yanasema alipoingia katika lile hema, Biblia inasema hivi, Isaac akafarijika kwa sababu ya kifo cha mama yake. Haleluya. Isaac akafarijika. Mwanamke umepelekwa pale kuwa msaidizi. Bwana asifiwe sana. Umepelekwa pale, sio umepelekwa pale ukashindane, ukagombane. Sio umepelekwa, halafu umeshaamua kuishi na mtu. Kama we ni mwanamke, kama we ni mwanaume umeamua kuishi na mtu, ndugu yangu, kama ungetaka ungekaa peke yako. Mbona kuna wanawake wako peke yao kule mijini? Hawajaolewa. Kuna wanawake wako peke yao, hana mume. Halafu kuna wanaume wako peke yao, hawana wake. Ala, hawapati shida. Eti nani anasema hawapati shida? Mimi sijasema, lakini nani Cornelia amesema kwamba hawapati shida. Sasa unakubali kuolewa kabinti ka watu, kijana watu unakubali kuoa, unakuwa kama tapeli.
Yaani unamtapeli binti wa watu, unajua nitakupenda, unajua utakuwa pamoja nami, nataka tuanzishe familia, unajua maisha yetu ni ya kipekee na huu ni mpango wa Mungu, ni jambo nimeliombea sana na mambo mengine, sera za kutosha za, alafu binti wa watu anakuja kwako, we ni kumpiga kila siku, kumtukana kila siku, kumuona si kitu. Kumuona si kitu, wewe ingekuwa si kitu ungeweza kumuona kweli? Umemuona kwa sababu ni kitu. Ulimuona kwa sababu ni kitu. Angekuwa si kitu usingemuona. Si kitu tumesema sasa hivi ni zile sifuri. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri kwa ukiangalia pale nje namna hii unaweza usione kitu kwa sababu si kitu. Lakini wewe ulivyomuona ndio. Sio kwamba shetani alikupitia. Kwenye mambo ya mke na mume sio shetani anawapitia watu sijui na mambo mengine. Kwa sababu ni jambo ambalo unalifanya kwa wakati. Si jambo unastukizwa tu kwamba leo oa. Au mchungaji anakuletea sasa, jamani tunataka kila mtu apate mwenzi wake. Tumeona wale msioolewa njoni hapa, na wale msiooa simameni upande huu. Sasa we chagua mwenzako pale na we chagua mwenzako hapa. We ndio unachumbia, we ndio unamfuatilia kwenye masomo yake, we ulichangia hata kule kwenye apate zile sare za kufanyia graduation. Wewe umekaa naye, umemchumbia mwaka wa kwanza, umemchumbia mwaka wa pili, mpaka mnaona kama mnakaa sana. Ukaenda kwa wazazi, mkaongea, wazazi wakasema huyu binti yetu mwangalie, hana makovu, hajawahi kupigwa. Unasema jamani, nitamtunza. Unalipa na mahari, unakuja, mnangoja harusi lini, mnangoja nini? Vitu umefanya kwa process ndefu, lakini unafanya eti kuoa mtu akuja kumtesa, unafanya eti kuolewa na mtu akuja kumtesa. Acheni huo ujinga. Ndoa ni mahali pa amani, na kanisa la Betheli, ndoa zenu ziwe mahali pa amani kwa jina la Yesu Kristo. Ziwe mahali pa amani, ziwe mahali ambapo watu wanaweza wakakimbilia, familia inaweza ikakimbilia, ndugu wanaweza wakakimbilia, ndugu watamani kuishi na ninyi. Mseme hatuna vyumba vya kutosha vya kukaa na watu wengi, yani kwa sababu ni mahali pa amani. Mungu akiona hivyo, maombi anajibu. Hana tatizo Mungu, maombi aone nyumba yenye amani. Ombeni gari kama mtapata, ombeni shamba kama mtapata, ombeni vile ambavyo mjenge nyumba kama hamtajenga, ombeni pamoja uone Mungu anatenda, anafungua njia za ajabu. Watu wenye amani wanaweza kuambatana katika watoto, kuambatana kwenye mishahara, kuambatana kwenye familia, kuambatana katika maisha na mambo. Mungu anatenda. Kwa hiyo ukosekanaji wa amani katika familia na mambo mengine, maisha ambayo mnaishi ya ndoa yanaweza ikawa ni kizuizi kwa aina moja ama nyingine. Ndoa si mahali pa mashindano, msifanye hivyo kabisa. Baraka zetu, mafanikio yetu, mema yetu yanatokana pia na ndoa zetu. Bwana asifiwe sana. Mimi nalijua hilo, na ndio maana sina wasiwasi. Nikinunua nguo mpya pia nitamnunulia mama nguo nyingine. Bwana asifiwe sana. Sina mashaka, nikinunua kiatu kingine naweza pia nikamnunulia kiatu kingine. Sina hiyo kwa sababu ninajua kabisa maombi yake yananisaidia, maombi yake yananifanikisha, maombi yake yanafanya napata upenyo kweli kabisa. Hivi unafikiri baba umeenda kazini, mama yuko nyumbani, kashinda pale, kesha deki, kesha osha vyombo, kesha mlaza mtoto, hana kitu cha kufanya. Anafanyaje? Baba kaenda kazini, asema mbariki yule baba. Amepanga mwaka huu kwamba kile kiwanja tulichonunua anataka kuweka msingi, atakuombea. Unashangaa kule kazini tunapata upenyo. Bosi anakuja anakuambia vipi, umeshakula leo? Unaambia hapana mzee, sijala. Kuna mahali mnakula kwa mama ntilie pale 2500 ama 3000, anakupa 20,000, anakuambia nenda kale pale. Bwana asifiwe sana. Anakupa 20, nenda kale pale. Sio kwamba amekupa 20 ukale. Wewe unakwenda pale unakula 3000 yako kama kawaida, 17,000 unanunua mfuko wa simenti wa kujenga. Bwana asifiwe sana. Kumbe mama anafanya maombi nyumbani. Ni vizuri tuweze kufahamu haya mambo. Tusipofahamu tutakwama, tutaona maombi hayajibiwi, tutaona kuna vitu tele vimerundikana, lakini kuna hali ambazo zinatokea. Kwa hiyo ni somo refu, ningefundisha kwa masomo mawili matatu, lakini kuna vitu vingine. Kitu cha tisa, kutokuomba kwa jina la Yesu. Yohana 14:13 mpaka 14. Kutokuomba kwa jina la Yesu. Hii sitaki kuizungumzia sana. Lakini maombi yoyote ambayo tunafanya yafanyike kwa jina la Yesu Kristo peke yake.
Acheni yale maombi ya watakatifu, akina Yuda Tadei, akina Mtakatifu Petro, Mtakatifu sijui nani, Mtakatifu Maria, Mtakatifu sijui nani. Achaneni na hayo maombi. Na yale ya Salamu Maria za kuendekeza na vitu, achaneni na hivyo vitu. Achaneni na hizo tasbihi ambazo mnashika kule nyumbani na kutaja Salamu Maria lazima jana neema umefanya hivi, alafu baadaye unamtafuta Mtakatifu Yuda Tadei kwa ajili ya zile baraka nyingine. Hapana, ombeni chochote mnachotaka kwenye kazi zangu. Achana na huo uchafu, achana na huo ujinga. Maombi yafanyike kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Haleluya. Sisi, mi baba yangu alishafariki. Sasa alipokuwa amekwisha fariki, kuna makaburi yale ya jumla wananchi wanapozika watu. Kwa hiyo wakaenda wakazika pale, ndipo tulipozika. Wale walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo kuna msikiti, alafu nyuma ya msikiti kulikuwa na makaburi ya kijiji, lakini pia ni makaburi ya msikiti. Kwa hiyo wakazika pale. Kwa hiyo ni miaka mingi kidogo imezikwa. Sasa miaka mingi ilipozikwa pale, sasa watu wamepoteza kumbukumbu vizuri kwamba lile kaburi lilikuwa wapi. Kwa hiyo sasa wanahangaika kwamba ni wapi lilikuwepo, kwa sababu hatujalijengea, hatujaliangalia na mambo, na watu wanafikiria kulijengea, lakini liko wapi? Sasa watu wanasumbuka sana. Sasa kwangu mimi si tatizo, yaani lionekane lisionekane wala sio shida. Watu wanaongea. Kuna binti yetu mmoja ambaye ni mdogo wetu mmoja, inasemekana yeye anafahamu mahali gani lilikuwepo na pana mti uliota sijui pembeni ya hilo kaburi. Yeye anapafahamu, ataenda kuonyesha ndugu na jamaa walipata, wanataka kulijengea. Sasa mimi ninachozungumzia hiyo ni kaburi la baba yangu, wala sina tatizo na baba yangu. Ila mimi ninachozungumzia hiyo kujenga, kufanya lionekane sionekane kwangu sana, ninachozungumzia ni kitu kimoja. Hata yale makaburi yaliyowekwa kule nje ya nyumba zenu, najua babako alizikwa pale nje, najua babu yako alizikwa pale, najua makaburi yenu ya ukoo pale yako pale. Wazee wanakujaga huko Dar es Salaam na wapi kumimina maziwa, kumimina pombe, kuomba mizimu na mambo mengine. Hayo maombi hayatakusaidia. Wewe uliyeokolewa, maombi yako yote yafanye kwa jina la Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wetu, ambaye ni mfalme wa falme, ambaye ni Mungu asiyeshindwa. Yafanye kwa huyo. Haleluya. Hili jambo la ngapi nimekwambia? Muda umekwenda. Jambo la 10, kutokuzaa matunda. Kutokuzaa matunda, ila kufanya yote kwa jina la Yesu, kwa sababu hata Yesu alisema pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Lakini jambo la 10, kutokuzaa matunda. Yohana 15 mstari wa 16, Biblia inasema hivi kwamba zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa. Alafu anasema ili kwamba lolote, mambo ya amani ya nyumba, lolote, mambo ya magari, lolote, mambo ya mashamba, lolote, mambo ya ada za shule, lolote, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo kila anayezaa matunda, omba lolote lile kwa jina la Yesu utapewa. Lakini kama huzai matunda, basi unaweza usipate. Kuzaa matunda ni kufanyaje? Kufanya jambo lolote lililo jema kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kufanya lolote lililo jema. Kama unadeki kanisa, kama unaimba kwaya, kama unashuhudia injili, kama unatembelea wagonjwa, kama unasapoti nyumba ya mchungaji, kama unasapoti hii madhabahu, kama unasapoti ile kwaya, kama unaongoza kikundi cha nyumbani, kama fanyeni hayo kwa bidii, zaeni matunda, lolote ambalo ni jambo jema kwa ajili ya ufalme. Kuzaa matunda ni kitu ambacho ni chema. Hezekia ni mfano mzuri. Yeye alizaa matunda, na alipozaa matunda, Isaya alikwenda kwake akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu wakati wa kufa umefika na utakufa tu. Isaya alipoondoka, Hezekia akajigeuza ukutani akamwambia, Bwana, kumbuka jinsi ambavyo nimekwenda mbele zako, kumbuka jinsi ambavyo nimefanya mema, kumbuka jinsi ambavyo nimeshuhudia wengine injili, kumbuka jinsi ambavyo, kumbuka jinsi, kumbuka Bwana, kumbuka. Na Bwana akakumbuka. Isaya akarudi. Aliporudi pale wakamwongezea miaka 15 ya kuishi. Zaeni matunda ili muwe na vitu vya kumkumbusha Bwana, ili umwambie Bwana, mbona ninatoa? Bwana, mbona ninashuhudia injili?
Bwana, mbona na support hii kwaya, hata sare wanayovaa sasa ni mimi nimewanunulia. Bwana, mbona nafanya kazi yako, nimeshuhudia injili. Kikundi chetu tulikuwa 8, sasa tuko 20 na wengine wote mimi nimewashuhudia. Bwana, uwe na vitu vya kusema kwa ajili ya kazi za ufalme. Mimi nikifikia hapo, chochote kwa ajili ya ufalme naweza kufanya, hata kama sitaliambia kanisa, hata kama sitamshirikisha yeyote, naweza nikafanya, kwa sababu kwenye kuzaa matunda anasema ili kwamba lolote mmombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hili ni jambo la 10. Kizuizi cha mwisho kabisa ambacho ni cha 11 katika vile ambavyo nimekuandalia ni baraka zinapokutoa katika mapenzi ya Mungu. Muda sasa sina, na muda umeniishia kabisa, na hata umenizidi kabisa. Lakini Ibrahimu aliambiwa wazi tu kwamba nitakubariki na wewe ufanyike baraka. Katika Mwanzo 12:2, nitakubariki lakini na wewe pia ufanyike baraka. Hawa ni watu mbalimbali ambao kwa aina moja ama nyingine walijibiwa maombi yao akina Ibrahimu, kwa sababu walibarikiwa wakabariki wengine, walibarikiwa wakafanyika baraka. Tuna tatizo moja katikati ya kanisa la Yesu Kristo katika dunia ambayo tunaishi sasa. Kuna watu ambapo wanapokuwa na shida ni wanapiga mbio, wanapokuwa na shida wakosekani kwaya, wanapokuwa na shida wakosekani kwenye maombi, kwa kweli wanapokuwa na shida wakosekani kwenye mifungo, wanapokuwa shida katika vipindi hawakosekani, wanapokuwa na shida katika ile michango pia hawakosekani, wanapokuwa na shida katika utoaji wa sadaka na zaka hawakosekani, wanapokuwa na shida wana bidii ya kutosha, kwa sababu wanakuwa kwenye matatizo. Lakini Mungu akianza kujibu maombi yao tu tayari wanapotea. Kwenye kwaya hawaonekani, kwenye praise ya wako alikuwa anatoa mafungu anaacha, ameanza kubarikiwa. Na siku kiongozi wa kwaya akimuuliza kwamba dada nani, siku hizi hatujakuona tena kwenye kwaya na mambo mengine, wiki ya pili anasema sasa hivi mnajua nimepata kazi, sasa hivi nimepata kazi. Kwani nani amekwambia ambao wanakuja kwenye kwaya ni watu wasio na kazi? Nani anakuambia wamekuja kwenye praise ni watu wasio na kazi? Baraka zinapokutoa, mpango wa Mungu uko hivi: unapoomba maombi ukajibiwa, halafu ukawa umebarikiwa. Unapobarikiwa, kadri unavyobarikiwa ndivyo unavyozama zaidi kwa Mungu. Kadri unavyobarikiwa ndivyo unazama zaidi. Kadri unavyobarikiwa ndivyo unazama zaidi. Yaani kadri unavyobarikiwa ndivyo unazama zaidi kwa Mungu. Yaani kadiri unavyobarikiwa ndivyo unavyofanyika baraka kwa wengine. Kadri unavyobarikiwa ndivyo unavyofanyika baraka kwa kanisa. Kadri unavyobarikiwa ndivyo unavyofanyika baraka kwa wachungaji. Kadri unavyobarikiwa ndivyo unavyofanyika baraka kwa wanawake katika kanisa, baraka kwa vijana, baraka. Yaani kadri unavyo, yani baraka zisikutoe. Mama mmoja ambaye muda hautoshi kumwelezea, lakini alikwenda kwa Elisha akamwambia shida yake. Elisha akamweleza cha kufanya ili apate kujibiwa maombi yake. Alipoondoka alikwenda akafanya cha kufanya, akajibiwa. Alipojibiwa alirudi tena kwa Elisha. Si kwamba kule kubarikiwa kulimtoa akaendelea kwenda wapi wapi. Alirudi tena akamwambia nimeshabarikiwa, nimepata kile ambacho nataka na mambo mengine, sasa nifanyeje? Elisha akamwambia kauza yale mafuta, yauze, ukishauza lipa madeni, yanayobaki tumia kwa maisha yako. Ndugu zangu, muda hautoshi, lakini nimewaona watu wakati maisha yao yakiwa yanaanza, wakati wakiwa bado mwanzoni, wameishi kwa shida, wameishi kwa taabu, wameishi wakimtazama Mungu. Nimewaona katika hilo, nimewaona wakamwomba Mungu usiku na mchana, tukawaombea usiku na mchana, tulifunga wengine kwa ajili yao, tulifanya mambo mengi kwa ajili yao, lakini baada ya hapo walipopata tu upenyo, walipomuona tu Mungu, walipoziona tu baraka za Bwana, Mungu tu alipojibu maombi yao, tayari wanaacha mambo ya imani, wanaacha kile ambacho ni chanzo cha baraka zao. Sikilizeni kanisa, niwaambie, kinachopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi pia. Lazima ujue kile ambacho unapata katika mambo ya ufalme kinalindwa pia katika mambo ya ufalme. Usikosee kanuni. Jaribu kufikiri, nimekuja hapa Betheli nikiwa peke yangu, Mungu akanipa mke.
Hizi ni baraka zake, naendelea kuisha kwake. Mungu ananipa watoto, naendelea kuisha kwake. Mungu ananipa wajukuu, naendelea kuishia kwake. Nimekuja napangisha nyumba, lakini sasa nimejenga nyumba yangu mwenyewe, naendelea kuishia kwake. Nimekuja sina baiskeli wala pikipiki, lakini leo ninayo pikipiki, naendelea kuzama zaidi. Lakini leo ninalo gari, naendelea kuzama zaidi. Ndivyo Mungu anavyokusudia, na si kwamba unapobarikiwa utoke, kwa sababu unapotoka unamwambia Mungu, mimi huwa nakupenda nikiwa na shida, mimi huwa nakupenda ukiwa hujanijibu, lakini mimi ukinijibu wewe hunifai. Nimeona watu ambao hawana kitu, wamekaa kwa Mungu inavyopasa, lakini baada ya kupata kitu na Mungu kujibu maombi, wamekwenda kwenye baa, wamekwenda kuoa wanawake wengine, wameenda kufanya vitu vingine. Nakwambia hilo ni jibu baya kwa Mungu, ni kurudisha shukrani mbaya kwa Mungu, kwamba mimi ukinibariki naenda kule duniani, mimi ukinibariki nahama kanisa, mimi ukinibariki na ni mbaya kabisa. Lakini muonyeshe Mungu, unapobarikiwa unazama zaidi kwa Mungu, unapobarikiwa unazama zaidi kwa Mungu. Baraka kama zitatutoa, na Mungu anapoona baraka zitakutoa, anapoona hilo jibu unalotafuta litakutoa, utachelewa. Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na mafundisho haya. Mchana wa leo nimejifunza vizuizi hivi vinavyozuia maombi yasijibiwe. Nimejifunza sababu hizi zinazosababisha maombi yasijibiwe kwa jina la Yesu. E Bwana, unisaidie maisha yangu, wokovu wangu, kuanzia sasa nivishinde vizuizi hivi kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kilichotajwa kinachozuia majibu ya maombi yangu mchana wa leo nakikataa, nakikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nisikilize tena, ukiwa umeweka mikono yako juu, nataka kila mmoja kwa nafasi yake. Maisha yetu tunafahamu, tunayajua sisi wenyewe. Tunajua ni wapi ambapo panaweza pakawa na kizuizi. Katika vizuizi 11 inawezekana kweli si vyote kwamba vinakuhusu, lakini ukaona viwili ama vitatu vinakuhusu, ukaona kwamba kuna vinne ama vitano vinakuhusu, ukaona kama nusu yake inakuhusu. Leo waweza kumwambia Bwana, unisaidie ninapotoka hapa niweze kushinda. Nimekuwa nikisema mambo mengi ya baraka juu yenu na nyakati nyingi, lakini ahadi za baraka zitakuja pale tu ambapo tutashinda vizuizi hivi na kupata upenyo. Haijalishi labda ni upinzani tu wa adui. Adui tumepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zake, tumepewa mamlaka ya kumshinda. Haijalishi ni kitu gani, wewe unajua na waweza kusema na Bwana. Hebu sema tena Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo ninakuja mikononi mwako, naomba Bwana unisaidie kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachozuia baraka zangu, kinachozuia maombi yangu, kinachozuia majibu ya maombi yangu, mchana wa leo hicho kizuizi ninakikataa kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachozuia baraka zangu, kinachozuia maombi yangu, kinachozuia majibu ya maombi yangu, mchana wa leo, hicho kizuizi nakikataa kwa jina la Yesu.
E Bwana, unifundishe kuomba vema kwa jina la Yesu.
E Bwana, unifundishe kuomba vema kwa jina la Yesu.
Niwezeshe kuishinda dhambi kwa jina la Yesu.
Niwezeshe kushinda dhambi kwa jina la Yesu.
Niwezeshe kukuamini pasipo mashaka ya aina yoyote kwa jina la Yesu.
Niwezeshe kukuamini pasipo mashaka ya aina yoyote kwa jina la Yesu.
Kila aina ya upinzani wa shetani mchana wa leo ninaukataa, ninaukataa, ninaushinda kwa jina la Yesu.
Kila aina ya upinzani wa shetani mchana wa leo naukataa, naukataa, naushinda kwa jina la Yesu.
Ibada ya sanamu haina mamlaka na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ibada ya sanamu haina mamlaka na maisha yangu kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie kuwasamehe walionikosea, kuwasamehe Walionitenda vibaya kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie kuwasamehe walionikosea, Waliotenda vibaya kwa jina la Yesu.
E Bwana, niwezeshe imani yangu inapojaribiwa niweze kushinda.
E Bwana, niwezeshe imani yangu inapojaribiwa niweze kushinda.
Imani yangu inapojaribiwa nifanikiwe, nifanikiwe na kupata upenyo kama jinsi Yusufu imani yake ilivyojaribiwa, Daudi imani yake ilivyojaribiwa, Danieli imani yake ilivyojaribiwa, Shadraka na Meshaki imani zao zilivyojaribiwa.
Imani yangu inapojaribiwa nifanikiwe, nifanikiwe na kupata upenyo kama jinsi Yusufu imani yake ilivyojaribiwa, Daudi imani yake ilivyojaribiwa, Danieli imani yake ilivyojaribiwa, Shadraka na Meshaki imani zao zilivyojaribiwa, kwa jina la Yesu unisaidie imani yangu inapojaribiwa niweze kushinda, niweze kushinda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu unisaidie imani yangu inapojaribiwa niweze kushinda, niweze kushinda kwa jina la Yesu. Nisaidie maisha yangu katika nyumba, maisha yangu katika familia, maisha yangu katika ndoa, niwezeshe yawe maisha yanayofaa kwa jina la Yesu.
Nisaidie maisha yangu katika nyumba, maisha yangu katika familia, maisha yangu katika ndoa, niwezeshe yawe maisha yanayofaa kwa jina la Yesu.
Niwezeshe ninapoomba kwa jina la Yesu, nipokee kwa jina la Yesu.
Niwezeshe ninapoomba kwa jina la Yesu, nipokee kwa jina la Yesu.
Niwezeshe kuzaa matunda yanayokaa kwa jina la Yesu.
Niwezeshe kuzaa matunda yanayokaa kwa jina la Yesu.
Niwezeshe baraka zako zisinitoe katika mafanikio, zisinitoe katika wokovu, zisinitoe katika huduma, zisinitoe katika maisha ya Kikristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niwezeshe baraka zako zisinitoe katika mafanikio, zisinitoe katika wokovu, zisinitoe katika huduma, zisinitoe katika maisha ya Kikristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie.
E Bwana, unisaidie.
Hebu sema na Bwana kwa maneno yako sasa.
My God, my Lord. Yes, Lord, yes, Lord.
Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Asante Bwana. Baba, tusaidie tena. Baba, tusaidie tena. Katika jina la Yesu Kristo, sema tuna Bwana, sema tuna Bwana juu ya yale ambayo tumejifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie tu Bwana akusaidie tena katika mchana wa leo, sawa sawa na sababu 11 ambazo tumeziangalia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie tu Bwana akusaidie. Omba tu, usinyamaze mtu wa Mungu. Mwambie Bwana akuondolee pia upinzani. Mwambie Bwana akusaidie tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana ni vizuizi hivi vitatufanya tusipokee majibu yetu. Kata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana huu mzuri ambao umetuwezesha na kutufundisha tena kupitia mtumishi wako Baba Askofu ya kwamba kuna vizuizi vya maombi yetu, na si Bwana tumejifunza tena katika mchana wa leo ili kwamba tuweze kuomba sawa sawa na mapenzi yako, lakini tufanikiwe katika yale ambayo tumekuwa tukiomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusaidie Mungu mwaminifu katika wakati na majira haya, ili kwamba Bwana tuzingatie kufanya mambo haya ambayo tumeelekezwa katika mchana wa leo juu ya mambo haya 11 ambayo ni vizuizi vya maombi yetu. Baba, ukatusaidie kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ili tutende sawa sawa na mapenzi yako, ili tuombe Bwana tuweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu itakuwa hivyo na utatusaidia kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maisha yetu ya ndoa Bwana ukatusaidie, lakini pia kuzaa matunda pia ukatusaidie Bwana katika kila jambo ambalo tumelisikia mchana wa leo kupitia kinywa cha mtumishi wako, tukafanye sawa sawa na tulivyosikia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uaminifu wako katika jina la Yesu.